Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana tena siku nyingine kwa ajili ya kuwatizama yale machache kati ya mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza kwenye upande huu wa habari mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiburudani na habari zingine zote za kiburudani tunakuwa tunazileta kupitia hapa Mashushu TV. Kama bado hujajiunga na sisi, basi nikwambie ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo. Bonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. E bwana, binti wa kocha mkubwa kabisa maarufu hapa duniani anafahamika kama Pep Guardiola, alia na Palestina. Ile vita ya Palestina imeweza kumuibua binti huyu na kuweza kutoa kwake moyoni. Binti wa kocha wa klabu bingwa barani Ulaya Manchester City Pep Guardiola aitwaye Maria Guardiola ameushangaza umma kwa kauli yake kuhusu kuwatetea watu wa Palestina. Akitumia ukurasa wake wa Instagram, Maria Guardiola ameandika ujumbe mrefu wenye hisia kali kuhusu kile kinachoendelea kwenye ukanda wa Gaza huku dunia nzima ikiwa kimya. Ewe Mungu wangu, hivi ni kweli kwa jambo hili tunalokwenda kufanya sasa tunaketi tu kimya na kutazama namna ambavyo mauaji ya halaiki yanavyotokea huko? Kisha baada ya miongo kadhaa kuanzia sasa, mambo haya yatakavyokuwa kwenye vitabu vya historia, watu watakuwa wanatazamana na kuulizana iliwezekana vipi swala hili kufanyika. Kwa mara ya kwanza nimeanza kuelewa sasa ni kwa namna gani ukatili mkubwa umeweza kutokea katika historia, ukatili unaojirudia mara kwa mara, lakini wala hatujifunzi kamwe. Imekuwa rahisi sana tunatazama watu wanaokaliwa na kukandamizwa, wakikabiliwa na kuangamizwa na serikali ya nyuklia kwa kuungwa mkono kikamilifu na ulimwengu wa Magharibi. Hali hii sio haki na haijawahi kuwa sawa kabisa. Hivi sasa mauaji yamezidi kuwa makubwa mno kwa kiwango ambacho sidhani kama nimewahi kuona maishani mwangu. Ujumbe wake ni mrefu sana ambao ameweza kutoa siku hii ya leo kupitia peji yake Instagram akielezea namna gani ambavyo furahishwi na hapendezwi na kitu ambacho kinaendelea kutokea kule nchini Palestina. Yes, hayo ni maoni yake na ameweza kuposti kwenye mtandao wake. Kwa hivyo dunia pia nafikiri inaweza ikashtuka kumuona binti kama huyu anaweza kutoa vitu ambavyo ilipaswa dunia izungumzie na watu wapige kelele kwenye swala hili. Asante sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.